Mlezi ni Mwenyezi Mungu, ni Allah. Kisha wakalingana wakawa na msimamo, fala khawfun alaihim wala hum yahzanun, watu hawa hawatakuwa na hofu wala hawatahuzunika. Mwenyezi Mungu asema ulaika ashabul janna, hao ni watu wa peponi, khalidina fiha, watakaa milele humo, jazaan bima kanu ya'malun, ni malipo kwa yale waliokuwa wakiyatenda. Hizi ni aya mbili zinazotafsiriana. Hii iko katika 13 mpaka aya 14 katika Suratu Fussilat. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika 112 Suratu Hud aamrishwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hasa kwa jambo hili la istiqama, kumwambia fastaqim kama umirta, lingana kama ulivyoamrishwa, kwa maana kuwa na msimamo kama vile ulivyoamrishwa, kuwa na msimamo kama ulivyoamrishwa, kwa maana lingana kulingamana na ulivyoamrishwa na Mola wako. Usiondoke katika maamrisho ya Mwenyezi Mungu kwa sababu ya kuliwazwa na watu. Sharia ni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa amemwambia Mtume lingana, kuwa na msimamo, na kuamrishwa Mtume kuwa na msimamo, kwa wanatakiwa wafuasi wote wa Mtume pia wawe na msimamo, pia walingane katika lile waliloamrishwa na Mwenyezi Mungu. Fastaqim kama umirta. Hapa tafsiri inamwambia fastaqim kama umirta ya Muhammad, lingana kama ulivyoamrishwa ewe Mtume Muhammad, ala amri rabbika, juu ya amri ya Mola wako. Kwa hivyo mwanadamu utakalingane juu ya amri ya Mungu, usiondoke kwenye amri ya Mungu kwa amri ya mwanadamu ambayo iko kinyume na Mungu. Ukiondoka kwenye amri ya Mungu kwa amri ya mwanadamu, iondoshe amri ya Mwenyezi Mungu, huo hauitwi ni msimamo katika dini, hauitwi ni msimamo katika dini, wala hauitwi kulingana katika dini. Kulingana katika dini ni kusimama kidete, kufa kupona, ya kwamba hili ndilo tuliloamrishwa na Mwenyezi Mungu, hili ndilo tuliloamrishwa na Mwenyezi Mungu. Haji mwanadamu akaniamrisha lengine kinyume na amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wad-dini alladhi ibta'athaka Allahu bihi, lingana kwenye dini ambayo Mungu amekutuma nayo. Mwenyezi Mungu amekutuma dini kwa misingi hii na hii na hii, lingana hapa. Waduai alladhi kama amaraka rabbuka, pia kwa dua ambayo kama alivyokuamrisha Mwenyezi Mungu. Sasa ina maana lingana kwenye dini kama alivyokuamrisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Usiondoke kwenye maamrisho ya Mungu, usiwe na uhalifu kwa alilokuamrisha Mwenyezi Mungu. Huu ndio huitwa msimamo katika dini. Msimamo katika dini ni kusimama kwenye maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na msimamo katika dini mtu huangalia alivyoamrishwa na sharia ya Mwenyezi Mungu, wala haangalii alichopangiwa pangiwa na mwanadamu. Mwanadamu hakupanga chochote katika dini. Aliipanga dini hii ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akaleta na mitume. Hii mitume ikaja kufanya ufafanuzi, kutuwekea sisi wazi. Tayeb. Mtu mmoja alikwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, talaba rajulun min an-nabii sallallahu alaihi wasallam wasiya, tena alitaka wasiyatan jamia. Mtu mmoja alikwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na akataka wasia, wasia ambao umekusanya kila kitu. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam faqala lahu, akasema kumwambia yeye, Qul amantu billahi thumma istaqim, sema nimemwamini Mwenyezi Mungu kisha lingana kwenye hilo ulilolisema. Nimemwamini Mwenyezi Mungu, kita hapo na uwe na msimamo kwenye hilo uliloliamini. Ni hadithi aliyopokea Muslim katika sahihi yake, na katika riwaya nyingine ya Muslim Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema qul amantu billahi fastaqim. Hapa qul amantu billahi thumma istaqim, pia kuna qul amantu billahi fastaqim, ikiwa ni msimamo, sema nimemwamini Mwenyezi Mungu kisha lingana, kwa maana simama kwenye msimamo wa imani yako. Na katika sahihi mbili, Bukhari na Muslim, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema ya Abdallah la takun mithla fulan wa fulan, usiwe mfano wa fulani na fulani. Kana yaqumu llaila, alikuwa akisimama visimamo vya usiku. Fataraka qiyama llail, akaamua akaacha kusimama usiku. Alikuwa akisimama usiku, akaamua akaacha kusimama usiku, akawa hasimami tena. Ina maana si msimamo. Msimamo katika dini ni mtu kudumu kwa dini, hasimami kuwata kufanya dini kwa sababu nyingine zozote. Lenye kumkatisha mtu na kufanya la dini na lenye kumkatisha mtu na kufanya mambo ya ibada ni mauti. Na hapa wanavyuoni watukufu pia wametuambia hakuna jambo ambalo la kufanya wewe ukache kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala lisilokuwa la kifo. Ulama wetu wasema maana alistiqamati, maana ya kulingana. Unajua kitu msimamo, kama ni msimamo kila mtu aweza kusema, kila mtu aweza kusema mimi nasimama, bali kuna watu waweza kuwasifu watu kwa misimamo. Ah, watu fulani wana misimamo, alaysa kadhalika? Au wewe mwenyewe waweza kusema mimi ni nina msimamo. Lakini nataka uelewe huu msimamo katika dini ni nini? Maana mtu kuwa na istiqama katika dini huwa ni vipi? Ama ni mtu kusema tu kwamba kwa mimi na msimamo katika dini. Msimamo katika dini ni nini? Ulama watuambia maana alistiqamati luzumu taati, maana ya istiqama kujilazimisha na toa. Istiqama maana yake ni wewe kujilazimisha na toa, na kujilazimisha na toa ni wewe kudumu kwa toa. Wa hiya suluku sirati almustaqim, wanavyoona wasema, na hizo ndizo suluki za barabara iliyonyoka, ndio barabara iliyonyoka hiyo. Wa huwa dinu alqayyim, na hiyo ndio dini ya msingi. Min ghairi maili anhu yumnatan wala yusra, bila ya kupinduka huo msimamo, huko kujilazimisha na toa, wewe usigeuke kugeuka kulia wala kugeuka kushoto. Ina maana kwamba kwa ulingane katika as-sirata mustaqim. Na hili wanavyoni wasema wayashmulu dhalika fi'la ta'ati kulliha, hilo hukusanya kufanya toa zote. Kujilazimisha na toa ni usigeuke kulia usigeuke kushoto, wewe unafanya toa tu. Na hili la kusanya kufanya toa zote, adh-dhahira wal-batina, isitoshe wa tarka almanhiyati kulliha, na kuacha makatazo yote, adh-dhahirati wal-batina. Huo ndio huitwa msimamo, kulingana katika dini. Naam, al-istiqamatu ala taa. Kisha wanavyuoni waendelee kusema kulingana katika toa, kulingana katika toa ni wewe kudumu, unaendelea kutii, umejilazimisha na utiifu. Dalilun ala al-ikhlas, hiyo ni dalili ya ikhlas. Kwa maana mtu kulingana, kujilazimisha katika toa ni dalili ya ikhlas. Wa in kana al-amalu qalila, japokuwa amali ni chache. Uweza ukafanya amali chache lakini ukawa na dawamu, ukawa umedumu kwa kile kichache unachokifanya.
Ukajilazimisha nacho kabisa, hiyo ni istiqama. Istiqama ni kulingana kwenye tendo la toa, hata kama ni machache unayoyafanya. Ibnul Qayyim Al-Jawziyya rahmatullahi alayhi asema, al-a'malu tatafadalu inda Allahi bitafaduli ma fi al-qulubi, amali hufadhiliana mbele ya Mwenyezi Mungu kwa kufadhiliana yaliyoko ndani ya moyo. Kwa maana naweza kusema kupitana, amali hupitana kwa kupitana yaliyomo ndani ya moyo, la bikathratiha wa suwariha, si kwa wingi wake wala si kwa picha yake. Na ndipo kwaona ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huangalia yaliyoko ndani ya moyo, japokuwa sisi walimwengu leo tunataka kumhukumu mtu hata ndani ya moyo wake. Ndio mambo yanayopitika, watu huhukumiana tu. Mtu aweza kumhukumu mtu, humjui mtu alivyo, au sivyo? Mtu mwenyewe ni mjuzi wa kujijua yeye mwenyewe kuliko wewe kumjua. Sasa naam,
Afwan, mwenye gari amefunga mtu aondoshe gari lake.
sawa.
Mwenye gari Toyota KCE 644C, mwenye gari KCE 644C amefungia mwenzake, tuomba kwa gari nyingine inshallah na mwenzako zikuja.
Tayib, neno la Ibn al-Qayyim asema amali hupitana kwa kupitana yaliyomo ndani ya moyo. Sasa hapa suala muhimu, nani ambaye ni mjuzi wa kujua yaliyomo ndani ya nyoyo za wanadamu? Ni nani? Si ni Mwenyezi Mungu? Wewe waweza kujua yaliyomo ndani ya moyo wangu? Wewe waweza kunihukumu yaliyomo ndani ya moyo wangu? Mbona tumekuwa huhukumiana? Mbona huhukumiana? Mtu akamhukumu mtu mpaka wewe ukamwelewa hivi anavyozungumza, hanijui nilivyo, lakini kama anayazungumza ya ndani ya moyo wangu ni makosa. Mwenyezi Mungu kiungo hiki cha moyo kakiweka kiungo cha maficho, ili mjuzi awe ni yeye peke yake. Peke yake Mwenyezi Mungu ndiye anayejua yaliyomo ndani ya nyoyo za wanadamu. Sisi hatufai kuhukumiana ndani ya nyoyo, ukamhukumu mtu tena kwa kukatikiwa, huu ni hivi, huu ni hivi, na yeye alivyo kimoyo, yeye ajijua zaidi. Mambo haya yamekuwa sana katika mujtamai wetu, kuhukumiana na watu kuhukumiana ndani ya nyoyo. Mjuzi allamul ghuyub ni Mwenyezi Mungu, na ndiye anayejua siri zote za moyo. Hata mfano, nitakupa mfano, weza mtu akakuhukumu kupinga kitu. Nitapiga mfano waziwazi, ina haja gani ya kupiga krosi krosi nyingi? Sote wanadamu bwana, na sote tutakwenda kwa allamul ghuyub. Mfano, wewe waweza ukamhukumu mwenzako kwa haya aliongea, ukamwambia fulani ni mpinzani wa jihadi. Sasa ni mifano tuipiga, useme kwamba kwa hao mambo hayopita jihadi si iko mpaka leo, au si? Fulani ni mpinzani wa jihadi, huu hupinga jihadi. Ehe, ulimhukumu vipi mpaka ukawa na karari hiyo wewe, mpaka kisha ukaweza kumtoa hata katika kundi la watu, ukamfanya katika mujtamaa huu ni mtu wa kudharaulika? Wewe una kiasi gani kimungu cha kukupa kibali ya mwingine usimfanye yani kwako si lolote si chochote katika ibadati, na wewe ukajifanya kwamba kama sina wasiwasi. Kuna mtu ana wasiwasi kwa Mungu? Sahabatu Rasulillah au Wema wetu waliotutangulia, uchamungu wao ulikuweko kwenye nyoyo zao, uchamungu wao haukuweko kwenye udhahiri, ulikuweko kwenye moyo wao. Lakini angalia kwenye kutenda kwao kote, kisha usimama la wasiwasi kwa walilotenda mbele ya Mwenyezi Mungu kuwa litakubaliwa ama halikubaliwa. Kweli wewe hujitoa wasiwasi kinamna gani? Mwenzako akawa kwako si lolote si chochote, wewe ukawa kama umepata kibali kutoka kwa Mungu ya kwamba sina wasiwasi, mimi ni tahara. Wewe umeusoma moyo wa mtu mpaka ukaweza kumhukumu. Haya ndiyo ambayo yaduru katika mujtamai wetu. Waislamu watukufu, amali za wanadamu hupitana kwa kupitana yale yaliyomo ndani ya nyoyo, na yaliyomo ndani ya moyo Mwenyezi Mungu ndio mtaalamu. Hata nikupigie mfano, sisi si tuna vijana wetu mara nyingi hupoteza masaa kwenye maskani maskani, ndivyo sivyo? Wako kwenye maskani hufanya uraibu wao. Mfano mmoja ama wawili, pap dhuhur ukamwona ameingia msikitini, wajibu wako wewe ni kufanyaje? Kama mlinganizi wa Mungu lillahi ta'ala, ehe, akiingia wewe wankufanyaje? Wani kumpa moyo na kumpa mauidha, ili kwanza akite kwenye kuingia ndani ya msikiti, ndivyo sivyo? Ehe, ukitokwa na maneno mfano, umeingia msikitini lakini utaendelea, lakini utadumu, eh? Umeamua kuacha maskani, lakini umetubia kweli wewe? Mambo haendi hivyo. Huo ni ukora, au sivyo? Huo ni ukora, kwa sababu yeye ameacha maskani, bado harufu za maskani hazijaisha. Ukiingia msikitini wewe unampa maneno ya kumvutia zaidi arudi alikotoka, na ambapo wewe hujui moyo wake. Pengine kuwata kwake maskani yueja msikitini, kuinua mguu kwake ainuliwa daraja, kuweka mguu kwake afutiwa dhambi. Hujui kutoka alikotoka mpaka kuingia msikitini, pengine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesamehe dhambi zote. Wewe tayari wafanya shere na istihzai kama kwamba mimi ndio mchwa msikiti, Mimi ndiye mwenyewe kwenye msikiti, hawa walotoka maskani si wenyewe katika msikiti. Unajua, mpaka tuende kwa nidhamu maridadi hata katika hizi dawa zetu, hata sisi maduati tusifanye kwa kuwa Mwenyezi Mungu ametujalia kuwa katika saha ya dawa, basi ikawa hatuna wasiwasi wote, sisi tu tuna wasiwasi, twajua wengine hawajui. Hakuna asiokuwa na wasiwasi, kwa wasiwasi. Kuna kusema sina wasiwasi kwa Mungu, kuna wasiwasi. Adamu alijua peponi hatimani, mbokuwa atakufanya wasiwasi. Ndipo sisi tukawa tunatakiwa siku zote tuwe twaduru baina alkhawfi warraja. Mbona baina alkhawfi warraja? Ni kwa kuwa usijiamini kabisa. Kwa hivyo lazima mienendo yetu katika hata kufanya dawa kwetu lazima tuwe makini sana, ili ule tunaimpa dawa akiingia pia ajilazimishe na lile aliloliamini. Waislamu watukufu, Hasan al-Basri rahimahullah asema, inna Allaha lam yaj'al li'amali al-mu'mini ajalan duna al-mauti. Maana Mwenyezi Mungu hakufanya amali ya mwanadamu kuwa ina muda fulani isiyokuwa mauti. Muda wa mwanadamu kukata amali, muda wa mwanadamu kuwa sasa hatendi tena ni kifo chake. Akifa basi, idha mata ibnu adam inqata amalu. Lakini kabla ya mauti huwezi kukata kutenda kwa sababu zozote. Huwezi kukata kutenda mambo kwa sababu ya mtu. Huwezi kuwata kufanya ibada kwa sababu ya mtu. Nitakupa mfano.
Aloletwa kutufundisha sisi ibada si Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad yuko wapi sasa? Mtume Muhammad amekufa. Haya, sasa ikiwa misingi ya kufanya kwetu ibada ni kwa kuwekwa mtume, haya mtume hako, ibada haifanywi tena. Wama Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul, hakuwa Muhammad isipokuwa ni mtume, wamepita kabla yake yeye mitume mingi sana. Ibada ndiyo yenye kudumu, kwa sababu ibada ni ya Mwenyezi Mungu na Mungu ndiye mwenye kudumu, na wewe ni kufanya ibada mpaka mauti ndiyo akukatishe na ile ibada. Na hapa nikizungumza ibada, ni ibada zote, kila linaloingia katika maana ya ibada. Huwezi kusimamisha zaka wala kusimama kuwata hija, kuwata kuhiji, wala huwezi kuwata jihadi, wala huwezi kuwata jambo lolote kwa sababu ya mtu. Wama Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul. Huyu akiondoka kwenye lolote, basi jambo huendelea kwa mwingine kushika. Tumefahamiana sana. Lakini mathalan tuseme kwamba mtume ameondoka na watu wote wasimame kwa ibada, hakuabudiwi tena kumwabudu Mungu. Ina maana kwamba watu walikuwa wakimwabudu Mungu kwa kuwekwa mtume. Sasa mtume hayuko, hatuna haja ya kuabudu. Pia wewe usifanye lingine lolote kwa sababu ya mtu yoyote, fanya lolote ambalo laingia kwenye maana ya ibada kwa sababu ya nani? Kwa sababu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hata swala, hata saumu isiwe hivi sasa sisi twajazana katika misikiti, hatufishi watu moyo, ni kwa sababu asiri ya kina anayojua Mungu kwenye hili la saumu. Maana la saumu, hata mtu ambaye ni mkora kabisa, yani ulama wengine wanasema hii saumu ina uhususia wake, kama kusema kuna siri ambayo hii siri anayojua ni Mwenyezi Mungu. Na ni kweli, angalia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, hata mkora wa mwisho utamuona katika mwezi mtukufu wa Ramadhani mnyenyekevu, au sivyo? Hata pengine yeye kwa huu muda wa Ramadhani, ikitoka Ramadhani yule atashika barabara ende zake au wage msikiti, lakini Ramadhani hii ikifinika ulimwengu, naye uko haki, uko unyenyekevu fulani huwa nao. Mafahamu? Utaona kwamba kwa watu kweli wengine wahuni tunaowajua katika mitaa yetu, lakini billahi katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ikizidi, tamuona mtu amepiga kanzu wake, hata ana kofia, ameshika tasbihi yake, kila mmoja kwa kimo chake cha tasbihi ameishika. Mafahamu? Aonyesha kwamba kwa huu mwezi ni kweli unao ulainifu fulani na siri fulani anayojua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini linalotakiwa wewe hufai ya kwamba kwa waingia huko katika somo ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, kitahmaka Ramadhani kitoka na wewe fanye nini? Ramadhani iliyotoka, Mungu wa Ramadhani uko pale pale, na ibada siku zote mtu ni ibada za kudumu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azungumza kutolea hikaya Isa alayhi salatu wassalam katika 31 suratu Maryam. Isa sema wa awsani bisalati wazakati ma dumtu hayya. Hii ma dumtu hayya, kwa muda ambao mimi niko hai. Kwa hivyo kwa muda ambao uko hai walazimika kufanya ibada. Yenye kukukata wewe ibada ni kifo. Qala Allahu Ta'ala katika 102 suratu Ali Imran, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih wala tamutunna illa wa antum muslimun. Mcheni Mwenyezi Mungu haki ya kumcha na musife isipokuwa kufeni hali ya kuwa Waislamu, kwa maana kwamba kuwadumu kwenye Uislamu, ushike Uislamu mpaka ufe hali ya kuwa ni Muislamu. Al-Allama Ibn al-Qayyim rahmatullahi alayhi asema kamalul abdi bil azimati wathabat. Kama misimamo, jamani, wengi wengi huchangaza misimamo, au si?
Na hakuna ambaye hachangazi msimamo, kila mmoja hujiona yeye ni msimamo mkali wa dini kuliko mwingine. Lakini ni uzuri kujua msimamo hasa ni nini, na kila mmoja hata katika huo msimamo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa kiasi chake. Sisi twapitana kimatendo, twapitana hata kiistikama. Kila mmoja una kiwango chake cha istikama pale alipoweza. Lipi litakiwalo kwenye dini yetu hii katika ulinganizi wetu? Litakiwalo, mfano, mimi nina mengi sinayo, au sivyo? Na wewe una mengi unayo. Katika dini hii hakuna mtu alokawa kila kitu, kwamba kuwa mambo yote anayo. Hakuna ambaye huko asema nyosha mkono akasema mimi, hakuna, isipokuwa unayo fulani alokujalia na kukuwafikia Mungu, umeakosa fulani mambo fulani, na mimi pengine ninayo fulani na nimeakosa fulani. Lipi linatakiwa? Linatakiwa nsilo nalo mimi, wewe unalo, univute na mimi nilipate kwako, na ambalo hunalo wewe mimi ninalo, basi tuvutane sote, mara wewe upate kwangu ambayo hunayo. Ndivyo Mungu alivyoniafikia nami nipate kwako. Huku ndiko kuishi kidawa. Lakini wewe ukinipata kwamba kwa hili sina, imekuwa kwamba kwa ni maudhui kwako. Ikiwa ni maudhui, mimi pia nitakosa pia ulilolikosa wewe, sitokosa nami itakuwa ni maudhui. Ndio hii balaa iliyoko, husema husema hu hivi, hapana. Alaysa kadhalika? Liwaza kwa dawa fulani hana hili, mvute mpe, nawe uchukue kwake usilokuwa nalo. Lakini ukiona kwamba kama kwamba kuwa yote, hapana. Mutlaqul kamal lillahi tabaraka wa taala, ukamilifu wa kipekee ni wa nani? Ni wa Mwenyezi Mungu. Hakuna mkamilifu mwanadamu. Mwanadamu ni mkosa, tena kukosa kwa kukusudia na kukosa bila kukusudia. Sasa huna ukamilifu. Mkamilifu ni nani? Ni Mwenyezi Mungu. Sasa wewe waweza kukosa na mimi naweza kukosa, wewe waweza kupata kwa upande na mimi kapata kwa upande mwingine. Sasa je, tusimame kwa misingi gani? Tusimame kwa misingi wewe kuwa kioo changu na mimi niwe kioo chako. Na hii ni hadithi sahihi. Almu'minu mir'atul mu'min, mu'min ni kioo cha mu'mini mwingine. Sasa wewe kuwa kioo changu na mimi niwe kioo chako, ili unirekebishe kwa yale ambayo kwangu ni makosa. Mwanadamu anaweza kufanya makosa kwa hata hajielewi, na nikurekebishe pahala ambapo pana makosa, mwafahamu. Lakini sikuwe kwamba kwa waliona hili nkosa kwa fulani, pengine hajijui kwamba kwa makosa, wewe tayari kawa lawama ndizo nyingi kuliko nasaha. Hakuna ukamilifu, ukamilifu ni wa Mwenyezi Mungu. Ibnul Qayyim asema kamalul abdi bil azimati wathabat, ukamilifu wa mja kwa nia na kuthubutu. Tena azima ina nguvu zaidi, maazimio ya kihakika. Ukamilifu wa mtu ni alazimatu wathabat. Kisha Ibn Qayyim asema faman lam yakun lahu azima, yule asiokuwa na azima, kwa maana asiokuwa na nia, fahuwa naqisun, huo ni mpungufu. Waman kanat lahu azima, na yule ambaye ana nia, walakin la thabata lahu, hana thabati, hana thabati, hana kuthubutu, hana istikama, fahuwa naqis, pia mtu huyo ni naqis. Fa idha ndhamma thabatu ila alazima, kuthubutu kukiambatana na nia, na nia ikithubutu, ikipambana na thabati, ukathubutu, Na nia yako, maazimio yako yakawa na msimamo na istiqama, athmara kulla maqamin sharif, huleta matunda kila, yani kwenye kisimamo ambacho ni kitukufu, kila matunda inaleta, kwa sababu una nia na kisha ukathubutu kwenye nia. Na angalia siku zote ukiwa na nia, hata Mtume asema hakika innamal a'malu binniyat, ukiwa na nia ya jambo ukathubutu kwenye ile nia yako, insha Allah Mungu atakuwafikia ufikie kwenye lile jambo. Lakini pengine hatufiki kwenye mambo tunayoyataka, hatuna maazimio. Tukiwa na maazimio hatuna kuthubutu. Tayyib, wa halin kamil wa hatani alkalimatani huma jima'u alfalah, na vilima viwili hivi athabatu walazima, basi ndio mkusanyiko wa falahi yote, kufaulu kote kuko hapo. Ndipo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kututaka sisi tudumu katika ibada, na kwamba kwa ibada ni ya kuendelea mpaka ukatikiwe na ibada kwa kifo. Mungu asema yani, muabudu Mola wako mpaka yakini kujilie, na makusudio ya yakini hapa kifo kikujilie. Ubud rabbaka daiman fa anta ma'murun bil iqamati ala al-ibada ma dumta hayya. Qala ta'ala fasabbih bihamdi rabbika wa kun minas sajidin wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin. Hujurat 98 mpaka 99. Sasa as-saidul muflih, yule mtu mtukufu alopata saada na yule ambaye amefaulu, huwa alladhi ishtaghala bidhikri llahi wa tahmidihi, ni yule aliyejishughulisha na kumtaja Mwenyezi Mungu vile vile na kumuhimidi Mwenyezi Mungu, akawa anadumu na kuendelea na hilo, wa tasbihihi, na kumsabihi Mwenyezi Mungu, wa ibadatihi, na kumwabudu Mwenyezi Mungu, kufanya ibada zake. Wa minha kathratu sujud, miongoni mwa ibada ni kuzidisha kusujud, yani kwa maana uwe na kathratu sujud, uwe ni mtu wa kuswali, uwe ni mtu wa kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu. Hiyo ndio saada. Saada ya mtu ambaye ni mwenye kufaulu katika maisha haya ni yule alokithirisha kumwabudu Mwenyezi Mungu. Isitoshe, baada ya kukithirisha kumwabudu Mwenyezi Mungu, wawadhaba ala fi'li alkhairat, akadumu na akaendelea juu ya kufanya khairat ila hini alwafati, mpaka kufa. Kwa maana unaendelea kufanya ibada mpaka kufa. Alopata saada na kufaulu katika maisha haya ni yule alofanya uhai wake, kifo chake, zote zifanye kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Usifanye kwa ajili ya watu, usifanye kwa ajili ya kusikika. Mtu si wa kutegemewa, mwanadamu si wa kutegemewa. Mwanadamu ukimtegemea kwa yote, kisha kuacha barabarani. Mungu wa mwanadamu ndiye afaye kutegemewa, na mwanadamu namna utakavyomtegemea hupati kwake isipokuwa lawama nyingi, na namna utakavyomfanyia mwanadamu, siku atakapokugeukia utashangaa. Mwanadamu si mwingi wa kushukuru, mwanadamu ni mwingi wa lawama. Kwa hivyo mridhishe Mungu wa mwanadamu, nawe utaridhika na watu watakuridhia, kuliko kuridhisha watu kumuudhi Mungu. Mtu ukimridhisha atakuacha kesho, na yote uliyomfanyia aweza asilikumbuke hata moja, na pengine akakudhili kihakika, akasahau kabisa ya kuwa huyu tulikuwa naye na huyu amenifanyia. Mwanadamu ndio alivyo. Kwa hivyo mridhishe Mungu wa mwanadamu. Kwa hivyo yule mwenye saada na yule mwenye kufuzu katika maisha haya ni yule alofanya uhai wake, kifo chake, zote anazifanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lahu wa bidhalika umirtu wa ana awwalul muslimin. Mfanyie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, ahabul a'mali ila Allah, amali inaopendeza zaidi kwa Mungu, antamuta, ni wewe ufe, wa lisanuka ratbun min dhikrillah, na ulimi wako umerutubika kumtaja Mwenyezi Mungu. Maana yake antulazima dhikra hatta yahdhuruka almaut, ujilazimishe na dhikri mpaka mauti yakujilie, na mauti yakikujilia, wa anta dhakirun, na wewe uko katika kumkumbuka Mwenyezi Mungu. Maisha yetu haya yote Mtume sallallahu alaihi wasallam ameapa mafunzo. Harakati zote za Muislamu zote za duru kwenye mafunzo ya Mtume. Lau kuwa twataka kikweli mafunzo ya Mtume, bila kutoka kwako, kuingia kwako, kula kwako, kulala kwako, mpaka mwisho, kuingia choni kwako, kutoka choni kwako, hata kumuingilia kwako mwanamke, yote yaenda kwa dira maridadi iliyowekwa na Mtume. Sasa kwa hivyo tuna mfumo kamili wa maisha yetu kupitia kwa mafunzo ya Uislamu wetu. Haya, wewe watoka nyumbani ukasoma dua, wapanda gari ukasoma dua, yaani kiufupi ikawa ulimi wako umerutubika kwa kumtaja Mwenyezi Mungu. Matokeo ni mengi, au sivyo? Matokeo ni mengi barabarani. Wewe unajua kutoka tu, hujui kurudi, alaysa kadhalika? Lakini sasa ikiwa wewe ni tabia yako kumtaja Mwenyezi Mungu, laweza likatokea la kutokea, hatima yako ikawa mzuri kwa urutuba wa ulimi wako kumtaja Mwenyezi Mungu. Umetoka la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, pap likatokea la kutokea, ni natija mzuri, au sivyo? Lakini hatuna sisi hayo, hatuna hayo kabisa. Na pengine wengi wengi wetu, sisemi wote, pengine ni kichache walichokihifadhi katika mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, yale ambayo ni muhimu kwenye kula kwako, kwenye kuvaa kwako, ni machache, lakini wengi wao au na wale waliohifadhi, mughafala kwao ni mwingi sana. Hawana ile tabia ya kwamba sisi twaweza kumdhukuru Mungu pia tukiwa tunatembea. Pengine katika fikra umafuhumi wa mwanadamu au na kumtaja kwake Mungu, pengine mpaka wakati wa swala, akimaliza kuswali basi ndio nitaketi subhanallah subhanallah, alaysa kadhalik. Pengine halipiti kwenye fikra yake ya kwamba mimi pia nafaa kumtaja Mwenyezi Mungu hata ikiwa niko barabarani, niwe natembea, nafaa kumtaja Mwenyezi Mungu. Mafahamu? Ndio tukapitwa na mengi kabisa. Kwa hivyo inafaa wewe udumu na ulingane kwenye kinachoitwa ibada mpaka mauti ndio yakukate wewe. Tayib. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pia aliwahi kupita kwa kina mama ambao walikuwa wamejikusanya. Mmoja katika aliyowaambia, jilazimisheni na tasbih, jilazimisheni na tahlil, jilazimisheni na kumtakasa Mwenyezi Mungu, wala taghfalna, wala msighafilike. Wenye kutushereheshea wakasema la tatrukna dhikra. Hapa Mtume aliwaambia musiache dhikri, musiache kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, musighafilike kwa hilo, kwa maana wakati wowote nyinyi mtajeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndipo na ikawa amali inaopendeza zaidi kwa Mungu ni ile ambayo mtu amedumu nayo, ule mwenye kutenda akadumu nayo, tena japokuwa kwa uchache. Unajua sisi tukifanya hufanya twataka kumaliza, ndio tabu yetu na tabu ya Waislamu wengi wa leo, twataka la alfajiri ya leo likamilike kwa saa 12 jioni. Mambo huwa hivi, mambo hayo hivi. Kama tungekuwa dira zetu ni dira za sawa za kihakika, ya kwamba sisi ni kutafuta sababu za kutufikisha kwenye malengo, na mwenye kutuafikia kufika kwenye malengo ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Zile barabara tukawa tutazitoa kwa njia ya umaridadi, Tungefika kwenye malengo mengi sana. Lakini mbona tumekosa malengo mengi? Kwa sababu kwanza Muislamu huwa sasa wengi katika Waislamu ni watu wa kupenda mambo kwa haraka. Jambo Muislamu alitaka kwa haraka haraka, na baada ya kuwa jambo Muislamu alitaka kwa haraka haraka, na tuna jaala ya kutodhabiti siri. Sisi si watu wa siri, au si? Sisi hatuna siri, hatuna siri yoyote, na ni moja hili ambalo limetufelisha kweli kweli. Waweza kulisema lako la manufaa yako, ukijua kwamba kwa mimi nikilisema hili la manufaa, wako wenye kuchefua na kuharibu manufaa, lakini ukalinena wewe ukaona kwamba kuwa ni usawa ama pengine kule kunena ni hapana. Sisi lazima tuwe na ahdafu. Mafahamu? Muislamu ni yule mwenye hadafu, na siku zote waambiwa na waseme, shikamana na malengo, usishikamane na watu. Ukishikamana na watu hufiki kwenye malengo, na ukishikamana na watu ndio watakao kukata kwenye hao malengo. Shati uwe makini sana. Kwa hivyo amali inayopendeza ni mtu alojilazimisha nayo, lakini unajifanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Hii ndio huitwa istiqama. Hii ndio huitwa nini? Istiqama. Istiqama kulekana na istikama kwa mtu ni uaminifu wake kwa Mungu wake, ya kwamba kwa hili ninalolifanya kwa yakini hastahiki mwingine kufanyiwa, anastahiki ni huu Mungu tu. Sasa ikiwa anastahiki ni Mungu, hapo wewe huwa huna haja alaysa kadhalika ya kumwangalia mwanadamu. Mwanadamu aweza kukupangia mengi ya kukufelisha hata kwa ya Mungu. Mridishe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tayeb. Sasa Bibi Aisha radhiallahu anha hili pia alikuwa akilisema na ilikuwa ndio sifa zake, kwa kuwa mimi nilikuwa kimuona Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye kudumu kwake kwenye mambo, bali pia kusema kwake na kuhimiza watu kwenye maombi yao. Kwanza wao wanamuomba Mwenyezi Mungu pia moyo uwe na thabati. Kunalokuwa na thabati ya moyo kama Mtume Muhammad, lakini alikuwa akimuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ewe Mungu thibitishe moyo wangu katika dini yako. Alaysa kadhalika? Kwani nyoyo ndizo hizi, mara leo wapenda, mara kesho watukia, mara leo wataka, kesho hutaka. Nyoyo hugeuka kama mfano wa ndege, nyoyo hugeuka kama mfano wa sufi iliyopeperushwa jangwani ikawa imeandama upepo. Sasa na wanadamu ni hivyo, nyoyo zao ndio watakao muombe Mungu akupe thabati katika moyo, na ukisha kuwa na thabati katika moyo ndio utakuwa na kujilazimisha kwenye toa. Ukijilazimisha kwenye toa ndio utakuwa na dawama ya kufanya mambo, japokuwa ni mambo kwa machache. Tukifanya mambo kwa uchache, kwanza hulemewa, kwanza hulemewa. Mtume SAW sallam alipita kwenye baadhi ya bibi zake akamuona kwenye usiku fulani amefunga kamba, ametukua kamba ameifunga, kita kamba hicho kisha usimame hapo. Mtume SAW sallam akamwambia, kamba hii ni ya nini? Akamwambia, huna swali, basi kichoka kusimama basi usimama kwa nimeshika hii kamba. Na akamwambia ifungue, ifungue, swali, ukichoka lala, swali, ukichoka lala. Taklifu hizo ni za kazi gani? Acha ukichoka kusimama usimame, usimame kamba. Kama umechoka umechoka tu, na ukishika hiyo kamba pia unaweza kulala hapo hapo na kamba yako, au sivyo? Swali, ukichoka enda kalale. Msituache miujiza katika dini, wala msituonyeshe ushindi wa kushinda maswahaba katika dini. Swali, ndachoka ndafanya lala, lakini useme kwamba tatufungia kamba ili kiondoka sema fulani kwa swala ni haswa. Ni vipi? Kwa sababu huswali nakwambia, akichoka na kamba ushika kama njari wa jahazi.
Si dini hiyo. Dini ni ile iliyothubutu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tena waambiwa fanya waweza, huwezi sifanye. Usituonyeshe miujiza wala usituonyeshe mapambo katika dini. Dini mwenyewe ishapambwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waman ahsanu min Allahi sibgha, hivi wewe utakuwa ni hodari wa kuipamba dini kuishinda mwalimu wa dini? Hii dini mpaka aya inasema alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum alislam dina. Dini ilikuwa ishakubali, imepangika. Usije wewe na hiki kiweka na hiki kiweka na hiki kiweka, bidaa zako nyingi, khurafati zako nyingi, na ukiuliza sasa kuna ubaya gani? Kuna ubaya gani? Kuna dalili ya kuna ubaya gani? Ubaya ni hivyo kwa kuwa sivyo ilivyofanywa, ufanye utakavyo wewe, ndivyo ndio dalili. Maana angalia, mara nyingi mtu anaweza kufanya mambo akwambia kwani kuna ubaya gani? Ubaya ni kwa kuwa sivyo ilivyo. Waambiwa swali kwa kusimama, swali kwa kusimama, ndivyo sivyo? Ukichoka huwezi kusimama, au si? Au huwezi kusimama, wewe utatoa hoja, lakini Mungu asema waqumu lillahi qanitin, simameni kwa ajili ya Mungu hali ya kunyenyekevu. Manake ni handa kuiona hiyo aya, huiona leo, lakini hiyo waqumu lillahi qanitina alishushiwa huyo huyo mtume, na yeye mtume kwamba salli qaiman, usipoweza swali kwa kuketi, bora tu lipiche ya kwamba kuwa umeswali, hakuna taklifu. Funga, huwezi kufunga, kula, usichuchie tabu bora. Ukafunga, huwezi kufunga, mara jua halijakutwa saa 6 tuko umetoa limi kama kasa, hatuna la kukufanya. Hufa mimi, hufa. Hufa, tukufanyie, hatukupeleki hospitali, tutakupa maji unwe. Na ndai kikushika sana na saumu kama ukuiweza, ukipewa maji ndio huchapika kwa zuri, na tutakupa maji kwa wingi ili uchapike mpaka utokwe na nongo, kwa sababu ni shindani, ni shindani, huwezi kula, au sivyo? Kwani Mtume sallallahu alaihi wasallam si alimuona katika safari watu? Mtume alikuwa ni mtu wa dhihaka, au si? Kuzungumza na watu, uso wake ni uso wa bashasha. Waambiwa hata kama huna la kumpa mtu, mwelekee mtu tu kwa uso wa furaha, au si? Tunayo hayo. Kuna watu kukipamba huko asubuhi hapo, wewe utashauria kuntolea salamu, yani taka kunsalimia huyu mtu, lakini usema la ilaha illallah, la kwanza huleta la ilaha illallah, wataka kunsalimia mtu fulani, ni umemuona tu ile picha kwamba kwa ametokeza, ufurie lililokufurisha jambo gani? Wallahi billahi tallahi, wajua sisi hunena tunaloitakidi, na pahala popote tukenda, mimi msimamo wangu wala fakhar, vile ninavyoitakidi popote kenda hunena ninavyoitakidi. Hivi sina desturi ya kwamba kwa pengine hata Masjid Ibrahim nimeitwa, akaja kuna msikiti fulani nilienda, nilialikwa khutba. Sasa msikiti huo kabla hujahutubu, ukienda kuna mzee mmoja anahusika na msikiti, ukuita kando, akakwambia sikiza, hapa ni hivi ni hivi ni hivi ni hivi, kwa hivyo ukipanda nenda kwa dira hii. Kwa nini usipande wewe ulinicha mimi? Kwa nini usipande wewe ulinicha mimi? Basi wasikuweki, takuwasha hapo hapo kitoko, usinialike tena kwenye msikiti wako, hata sina habari. Lakini hawezi mtu kusema kwamba kwa takuja hapa bwana, kuna fulani umemwona yule fulani, ule ni mkali, basi hotuba yako atakayo hiyo utanichia dhiki, kwa sababu mimi nina ndivyo katika hotuba zangu na miondoko yangu katika. Sasa ukija kunifunga speed governor utanichia dhiki. Hakuna masala ya misimamo. Msimamo katika dini ni msimamo tu. Kamwambia mmekusikia, ambia mmekusikia. Saa 6:30 ukaenda katoa salamu. Sasa kaenda katoa salamu Na ile karatasi niliyoshika nilishika tu kama show, maudhui alonipa ni yeye. Akamwambia ustadh, mvipi? Ambia ni hivi, najua kutoka msikitini sirudi tena, sirudi tena. Ni vipi? Ambia ni hivi. Na ni kweli mpaka leo sikwenda tena. Sasa mpaka leo sikwenda tena. Leo hapa nazungumza Mbandani, si ni msikiti? Watu watakawe na misimamo bwana. Kuna watu wengine huharibu, huharibu mambo. Fanya hivi, fanya hivi, hili huwataka. Umeona ule, hakuna hataki. Dini ni dini, lazima tuende kidini. Alaysa kadhalik? Sikuna maduati wengine hadahumullah ila dhalik. Sisemi nsameheni, ni sawa, taka mtu awe na istikama. Aweza mtu akaja kwambia Sheikh, sisi wewe ndio imamu wetu, kwa hivyo sasa hapa baada ya toa salamu fatha fatiha hapa, kisha baada kadhaa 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 kadhaa, basi wewe lako tu tena weza kwa subhanallah. Misikiti nataka ilenge msikiti wa Mtume. Mama wa misikiti ni Masjidul Haram, kifuatiwa na msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yafahi misikiti iwe ifuate miondoko ya mama ya misikiti na wapewao majukumu katika misikiti walingane kwenye misimamo ya kidini, si misimamo ya watu wa misikiti. Tia fata hapa hapa, fanya hivi, hapa fanya hivi. Tena angalia, usishike mambo kina fulani, we angalia shahara wako. Inna lillahi, angalia shahara wako. Si sasa kama umeniambia kwamba we angalia hii pato lako tu, kwa hivyo mkazi usiangalie. Sisi tukija tutaka kuangalia dini, hatutaki kuangalia kazi. Ukinipotelea mahisabu, mimi mwalimu, wewe mbosi, au si? Mimi nina ibada hapa huifanya na wewe ukakubali mimi kufanya ibada. Sasa ukiniingilia kwa misimamo ambayo unaijua kwamba iko sawa, na ukaambia kwamba na kuingilia kwa kuwa mimi ndio nilokuweka hapa na mimi takuwasha kwa elimu yangu, mimi na Mungu alinilipa na wewe na Mungu alinilipa. Huwezi kunambia mimi kikwetu sema kuchiankia nongani kana jibu nanyenyekea kwa kuwa we mbona hukutia fatiha? Naweza kukwambia we mbona hukuniletea kikapu cha kutia fatiha? Ukaambiwa niambia siku nyingine niuliza hivyo kikora, usiniulize tena. Wajua taka twende hivyo. Tukenda hivyo misikiti yetu tutaitia katika dira. Tukenda hivyo tutamridhisha Mwenyezi Mungu, hatutaridhisha watu. Lakini tukiangalia angalia mishahara mishahara katika misikiti, wallahi tutaharibikiwa na mengi. Na sikumkusudia yoyote wala musinielewe makosa, imekuja katika sherehe, lakini nina desturi. Ikiwa huna budi mpaka unielewe hivi, nielewe utakavyo. Hishuka ngazi takuwa mmeshuka, sina wasiwasi. Lakini lazima tuwe wa kweli katika dini, lazima tuwe wa kweli katika dini, na lazima tuwe na istikama katika dini. Na istikama ni maazimio yako na thabati yako. Billahi alaikum. Kumalizia, Mtume sallallahu alaihi wasallam si alikuwa ni mtu wa istiqama? Wallahi, we muangalie mtume wako Sheikh, muangalie mtume wako. Mimi Bakarani, si mnajua msikiti naongoza mimi, si mimi niko Masjidi Rahma Bakarani. Wallahi billahi tallahi, tukiwa katika shahr Ramadhani mubarak, wala fakhar, haki ya Mungu tena. Ulipita mwaka mmoja ikawa kidogo kuna mtihani wa zulia hivi, zulia likawa limechakacha kweli kweli, ukipiga sida utachemua mpaka utokwe na nataka kutokwa na roho, hakuna khushui katika swala. Jamaa, Ramadhani hii basi tufanyeni mpango. Basi mimi mwenyewe kawaambia wale, Saida hayuko, angekuwa shahidi hapa. Kawaambia basi nyinyi tokeni mwende mkaangalie. Wako wanaotukia mipangilio ya msikiti huu, lakini pia wako wanaopenda. Watukivu si wote na wapenzi si wote.
Tapata wawili watatu watapenda, lakini mimi mruhusuni, mimi kwanza sikuzoea kutoka kuinuka kwangu, mimi sikuzoea kwenda kwa tajiri kumwambia fanya fanya, wallahi alazim hili lishi sikuzoea. Ndipo kawa tajiri yoyote Mombasa hii akipenda Mwenyezi Mungu hanipati, na namuomba Mwenyezi Mungu kujiombea na kumwombea kila dai asipatikane, asipatikane kabisa. Mimi hunipati biidhnillahi alkarim. Huwezi kunisimama kwa Bahero utanena nini kwamba wewe silikufanyia hukunifanyia lolote. We Bahero, wewe sikuja hata siku moja Ramadhani kwako kwamba mbona mimi bahasha sipati na mimi sitaki bahasha zako. Tanipata kwa hapo. Sasa kwamba nyinyi tokeni katafuteni mfadhili, na hakika wako watu mashallah wapenda kupamba majumba ya Mwenyezi Mungu. Mimi kionekana sura zangu jamaa taona mwanga wa sitopewa, mutakosa na misaada ya misikiti kulingamana na vile watu wanavyoelewa na vile watu walivyoambiwa kuhusu mimi. Basi wakanenda kwa mmoja, wakakata tamaa, wakanenda kwa mmoja bwana, wakenda wakakuta na watu wamekwenda kubeba na mapika pia. Basi wakaenda kusema siku kadhaa, sisi ni msikiti kadhaa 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 Bakarani. Basi moja kwa moja yule mrusi akamwambia Bakarani, wamjua Sheikh Bahero? Wale jamaa akamwambia twamjua, bali yeye ndiye khatibu wa msikiti. Oh. Sasa wallahi bila kuficha. Sasa umeona yeye alizungumza bila kuogopa kwa sababu ya fedha zake. Mimi niogope nini kwa sababu ya kiwango kidogo aliponipa Mungu? Ati wewe umekuja utokwa na maneno kwa kuwa mimi sijalipata, sitajipata na nisilipate maisha yake. Tutaswali kwa lile lile mpaka lishanuke shanuke mpaka liwe halisikiki tulitoe, kisha tutasujudu katika ardhi na jambo lina asili, hakuna wasiwasi, kisha Mungu tantoa mwenye imani afanye. Basi mwisho akasema nendeni kamwambieni Sheikh Bahero akiweka maulidi leo taletea zulia la mwaka huu na mawili likishanuka hile. Amwambia uyambo, sisi twatoka kwenye miji tuliswali kwenye magafa. Mwambie ndani kamwambieni asililete zulia na maisha yake. Tumefahamiana na mpaka sasa ndio polisi yetu, na nawaambia wazi, hebu naje tajiri yoyote Bakarani, badala ya kufanya unyenyekevu wa kidini kwamba kuwa yeye astahiki kuchangia kidini kifedha, mimi nastahiki kuchangia kidini kimaneno na elimu, wewe unifanyishe, wewe unionyeshe pesa zako pale, uangalie utakavyotoka, utatoka barabara huioni, huna masukusuku na senti zako. Hatutaki kunyenyekea watu sisi, tunataka kunyenyekea Mungu wa watu. Ndio istikama katika dini. Namuomba Mwenyezi Mungu kwa unyenyekevu atupe istikama katika dini. Sitaki niwaweke, na naona na time zimeenda kama wiki iliyopita. Tutapambana wiki itakayokuja inshallah kuzidi kufafanua haya. Tunamuomba Mungu atupe thabati katika dini, atupe istikama katika dini, na Mwenyezi Mungu atuwafikie kwa yote tunayotenda katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Innahu waliyyu dhalika wal qadiru alayhi. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.